Wamecheza chini, tempa ya chini sana. Mwisho wa siku tumepata matokeo, ndio lengo. Lakini ukimwangalia Fadlu Davids amejaribu kufanya rotation kwenye kikosi na ni kitu kizuri kwa sababu anahitaji kutengeneza squad kubwa ya kikosi. Mwisho wa siku Simba imepata matokeo, ni jambo la msingi.
Binafsi umeridhika na matokeo waliyopata Simba siku ya leo?
Of course mimi nimeridhika nayo kwa sababu tunaiona Simba bado inaenda kwenye transition ya timu, pia wanaenda kwenye product ya kutengeneza ya kikosi. Kwa hiyo siwezi kupiga kelele, bado ni mapema mno. Ukiangalia Simba wana muunganiko wa wachezaji wengi ambao ni wapya. Kwa hiyo naamini kabisa makosa ambayo yameonekana, weakness ambazo zimeonekana kwenye mechi ya dabi na mechi ya leo Coastal Union, naamini kocha Davis atakuwa kitu ambacho kimeonekana leo ni makosa.
Yes, kwenye mkutano wa waandishi wa habari alizungumza kwamba hatofanya mabadiliko sana kwenye mchezo huu, lakini leo tumeona wamewapa nafasi vijana akina Hamza, akina Karabaka, Valentino Nouma pia ameingia. Hii inaashiria nini kwa wachezaji ambao Simba walikuwa hawapati nafasi, pia kwa wachezaji wapya?
Ya ili uweze kwenda na squad yako, huwezi kuwaona tu kwenye mazoezi, lazima uende kuwapa mechi za ushindani. Kwa hiyo ni rotation nzuri ambayo Davis ameifanya kwa vijana wake. Kumwangalia leo nimemuona Valentine Mashaka amemuingiza mtu kama Hamza. Ina maana ni jinsi gani ambavyo anajua kwamba Simba ina tournament nyingi sana ambazo tunakwenda kushiriki. Kwa hiyo ina maana atakapokuwa na squad kubwa, yeye atakuwa pia na upana mzuri wa kikosi kujua huyu mchezaji mmoja hata kama anapata injury au labda anakosekana kwa namna moja au nyingine, iwe ni kadi au labda matukio tofauti, kwa sababu kwenye pitch kwa kuna mambo mengi, inaweza kwenda mtu akarecover na kumpa matokeo kama yeye ambayo anahitaji kama mwalimu.
Yes, Saleh Karabaka unamzungumziaje kwa namna ambavyo amecheza siku ya leo? Ameaminiwa, lakini amehakikisha kwamba Simba inapata ushindi.
Of course vijana wote wa Simba ambao kwamba wanapewa nafasi, mimi nahisi wanacheza vizuri. Ukimwangalia Karabaka, ukimwangalia Ladack Chasambi, huwa wanamuofa kocha kulingana na jinsi ambavyo umri wao unaruhusu kwenda kucheza. Ukiangalia age za wachezaji ambao wapo Simba, age yao inaruhusu kucheza mpira. Kikubwa mimi ninachoomba mashabiki wa Simba, kwa sababu inaonekana kama leo walikata tamaa kuja kwa support timu yao, wamekuja wachache sana. Inategemea na labda ni kuto kupata matokeo tarehe 8 na leo labda wakaiona wameisusa timu, wamekuja watu wachache sana. Huu ni muda kuja kuisupport timu kama tulivyokuja Simba Day, tukaja siku ya dabi, basi hata leo ilikuwa inatakiwa wajitokeze kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya mapumziko pia. Lakini wakikata tamaa mapema, mimi naamini watakuwa hawaitendei haki timu yao, pia hawaitendei haki mpira, kwa sababu mpira sio kwenye issue ya kwenda kutengeneza transition ya timu. Tumeambiwa kwamba tunaenda kutengeneza project mpya ya timu. Simba ina ingizo kubwa la wachezaji. Kwa hiyo hiki ni kitendo ambacho cha kuwa uvumilivu na tusiwape pressure, kwa sababu tukihitaji mafanikio kwa haraka, mimi naamini tutawapoteza. 2024 kwangu mimi Sam Simba, kama shabiki wa Simba, siwadai wachezaji, nitakuja kuwadai baada ya msimu ujao ili watengeneze chemistry nzuri ndani ya kikosi.
Kwa maana hiyo msimu huu huendi kugombea chochote wewe?
Mimi hapa naujua mpira, kwa sababu ukiangalia consistency ambayo wachezaji wa Simba wametupa kwenye dabi sio waliotupa leo, si ndivyo brother? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba huu muunganiko utakuwa. Ligi tunaanza kesho kutwa, tuna wiki moja, bado Simba inaonekana kabisa chemistry yao bado ni kama vile maji kwenye, yani ngarawa hiyo juu ya maji inayumba. Wametupa mwendelezo juzi mzuri, kila mtu akaisifia Simba ndani ya dakika 45 ya kwanza, lakini leo wamekuja kuonyesha kiwango ambacho kidogo hakilidhishi. Siwezi kuwakosoa sana. Striker kama Stephen Mukwala anapata nafasi nyingi, lakini anakosea. Kwa hiyo Simba, eneo ambalo Fadlu Davids anakiri kwamba Simba wana credit nafasi nyingi, lakini wanashindwa kuzigeuza kuwa nafasi, kwamba ndo sehemu ambayo yeye anahisi kwamba inampa tatizo, na naamini kama ameiona basi atakwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo haya yote ni kitendo cha kusubiri na kuona muunganiko watakaoupata Simba ili waje watupe matunda mema ndani ya kikosi chetu. Age iliyokuwepo wachezaji wana umri mdogo, wanatamani kucheza. Ina maana ikipatikana chemistry, Simba ana uwezo wa kutuofa zaidi ya miaka 4 mfululizo kutupa ubingwa. Kwa hiyo ni kiasi cha kuwa mavumilivu tu mashabiki, tuwape muda na kuwasupport, kuingia viwanjani, kununua jezi, hali kadhalika kwenye kila tendo Simba ilipo na wewe inatakiwa uwepo.
Kwa wachezaji mlioko nao wapya, je, wanaweza wakawasaidia kutimiza malengo yenu katika msimu huu?
Kuna wachezaji wapo wamejificha katika uzuri wa wachezaji, wengine bado hawana viwango vizuri. Kwa mfano mimi nasema kama Mukwala sasa hivi sitaki kumhukumu, acha acheze zaidi ya mechi 5 6 ndo nitakuja kumuona consistency yake ikoje, au anakuja kufanya nini kama striker. Kazi ya striker ndani ya timu ni kuscore, ndo kazi yake. Kwa hiyo nimemuona Mukwala kama leo Simba walikuwa na create nafasi, anashindwa kuziweka kambani. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba leo namlaumu. Acha tuone, muunganiko wa timu bado ni mdogo sana. Acha tuone kocha leo kuna vitu ameviona, atarudi kwenye viwanja vya mazoezi, ataenda kuwaelekeza vijana wake na naamini wataelewa kitu gani ambacho kocha anakihitaji.
Fabrice Luamba Ngoma second half anaingia lakini hakumaliza mchezo. Wewe tukio lake unalizungumziaje?
Ni la kimchezo kwa sababu ile amepitwa. Mchezaji yule amemovertake, alikuwa anakwenda kufanya hatari na yeye alichokifanya ni kadi ya timu. Kafanya yale maamuzi akijua kwamba ataenda kucheza mpira, bahati mbaya amekosa mpira, amemkuta mtu, imetoka straight kadi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba matukio kama yale kwenye mechi ni ya kawaida sana. Yote kwa yote tuendelee kumsapoti, anafanya vizuri, ila kuna matukio ambayo anashindwa kwenda nayo na kasi kidogo. Ukimwangalia Luamba Ngoma na mechi ambayo vijana leo wanacheza kidogo, kuna vitu kidogo havipo sawa.
Awaache.
No, hawezi kwa sababu yule ni pasa, tunamtegemea kwa kupiga long pass na anaweza sana kuanzisha transition. Yote kwa yote siwezi kumhukumu kwa sababu ile red card. Red card ni kwenye mchezo yoyote mtu anaweza akapata.
Michuano ya Ngao imemalizika, umemwona mtani?
Yanga wanacheza sana kwenye nafasi, na mimi nilivyoiona leo Yanga nikahisi yani nimeogopa kwa sababu sikutegemea kama wanaweza kucheza kwenye tempa kubwa kama ya leo.
Umeogopa.
Nilihisi kulingana na wametumia nguvu kubwa kwenye dabi, nikajua tempa ya leo Yanga itakuwa chini. Na pia nikaona kawahiwa kuwekwa goli la kwanza. Baada ya kufungwa goli la kwanza, nikahisi labda wanaweza wakajiuliza ikoje, lakini wakaendelea kuwa press wapinzani, wakarudisha goli, wakaongeza goli, wakaongeza goli. Hafu ya kwanza inaenda kuisha Yanga 3 Azam 1. Na Azam wanafungwa goli la pili, wakawa kidogo kama wamedelay. Yanga ukiwa unacheza nao ukadelay, ukajiuliza maswali kwenye goli alokufunga, wanakupa ya haraka haraka majibu na wanakuuliza kwa nini bahari ina chumvi, ni nani kaweka chumvi kwenye bahari?
Wanakupa majibu.
Wewe utashindwa kujibu hapo, wanaendelea kuwazibu. Ndio tulioona kipigo cha leo cha paka mwizi. Azam hawana discipline kwenye safu yao ya ukabaji, ya ulinzi. Kwa sababu ukimwangalia James Akaminko anatamani kwenda kushambulia, na hata goli wanalofungwa na Prince Dube ilikuwa ni move Azam wanaenda kuwashambulia Yanga. Yanga wakakamata mpira. Yanga wanakuwa ni hatari sana wanapokuwa hawana mpira, kwa sababu wanakuwa wanaziba mianya ya wewe mpinzani, unakuwa haupo comfortable kwenye kucheza mpira. Wanataka kuiba mpira, wakati wanaiba mpira timu yako yote iko juu. Kwa hiyo wanapokuwa wewe uko juu, wao wanakuwa wanakwenda kukuadhibu kwa haraka zaidi. Naam.
Naam, Sam, kwa ambavyo umeiona Yanga, unadhani kuna timu ambayo inaweza kuizuia kwenye mbio za ubingwa?
Bado ni mapema, lazima tuongee mpira. Bado ni mapema, na wale ni wachezaji. Wanaweza wakacheza ikatokea labda angel au labda ikatokea sintofahamu yoyote. Huu ni mpira, lazima uheshimu. Huwezi kutoa matokeo hata ligi bado. Ina maana huwezi unakuwa hauheshimu mpira. Au la, wala labda wengine hawa wanaoshiriki wanaoshindana kwenye ligi ya NBC, ina maana huwaheshimu. Yote kwa yote, mashindano ya NBC ni kama marathon. Acha tuone, tutaona baada ya mechi 10 tunaweza kupata picha ligi hii inaendaje.
Lakini kwa namna ambavyo unaiona Young Africans, unadhani kuna namna yote ambavyo timu nyingine zinaweza
Ya kwenye makaratasi. Yaani wewe sasa unataka kuniambia tuende kwenye makaratasi sio kwenye pitch. Yanga anafanya vizuri sana, na mimi nikiangalia wapinzani wa Yanga kwenye hii ligi bila kificho wala kupepesa macho ni Azam na Simba. Sasa kama hao wote wamepigishwa magoti, wamepigishwa saluti, kuna nini tena? Kwa hiyo kuna maswali hivi vilabu kujiuliza, nani atakayemfunga paka kengele Dar es Salaam ngapi kaka?
wewe huwezi kufunga tena
Inawezekana. Inawezekana, lakini je, performance ya huyu mtu ambaye mimi naenda kumfunga kengele ikoje? Yanga anatisha, wanapoanzisha transition yao wanakuwa kwa speed mno, yaani wana quality spirit kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa yote kwa yote Yanga ni top top performance katika nchi yetu, lakini kwenye ligi bado ni mapema mno kumwambia kwamba Yanga ni bingwa.
kwenye ligi? Bado ni mapema mno. Neno lako kwa mashabiki wa Simba kuelekea msimu ujao.
Yep. Mashabiki wa Simba nawaomba, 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 nawaomba tena, tuiangalie timu yetu, tuangalie malengo ya timu yetu tulivyohabarishwa na management. Tunaenda kutengeneza project mpya, tunaenda kwenye transition ya timu. Tuelewe hivyo vitu. Ujenzi hauji kwa haraka. Ujenzi huwezi kumaliza ujenzi kwa siku moja, hata Roma haijaisha kwa siku moja. Kwa hiyo ni timu yetu, tuipe muda. Acheni ushabiki, acheni mihemko kwenye timu yetu kwamba hii timu hapana, tusiwape pressure wachezaji. Wachezaji bado ni wageni, wengine hawawezi kukuofa kwenye mechi moja. Tuendelee kuwa support, tuendelee kuja viwanjani, tuhanikize kama shabiki. Timiza majukumu yako, na pia Na watengeneza kisaikolojia 2024 tusitegemee ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana brother.